Mvua kubwa ambayo inanyesha katika maeneo ya magharibi mwa nchi imesababisha madhila makubwa kwa wenyeji wa maeneo hayo. Kutoka kaskazini kulikuwa na Ziwa Turkana hadi Budalangi katika kaunti ya Busia, maelfu ya watu wamelazimika kuhama makwao kutokana na athari hizi. Moses Waweru anatueleza mengi kuhusiana na mafuriko.
Ziwa Turkana limeonyesha makali yake kufuatia mvua kubwa inaonyesha katika maeneo yanayozingira ziwa hilo. Mikahawa ya kifahari pamoja na makazi ya wananchi wa kawaida haijasazwa na maji ya mafuriko ya ziwa hili. Ziwa hili linakisiwa kuongezeka kwa hadi kilomita 2 ndani ya ardhi iliyokuwa kavu. Zaidi ya watu 2000 kutoka maeneo ya Kalokol na Chukui na Kerio wamelazimika kuhama kutoka makazi yao.
Imetufukuza mpaka hata manyumba yenyewe maji imejaa, imeingia mpaka hata inataka kufika town. Sijui sisi tutafanya namna gani.
Pia mamba imeanza kutupata, ameanza kufuata maji mpaka mahali tuko.
Katika kaunti jirani ya Trans Nzoia, wakulima pamoja na mifugo wao wamelazimika kutembea ndani ya maji baada ya mto Sabwani kuvunja kingo zake na kuingilia maeneo yao. Wakazi hao ambao ni wakulima wanasema wamechoshwa na mafuriko ya kila mwaka na sasa wanaitaka serikali kujenga kingo kwenye mto Sabwani, la sivyo watafutiwe ardhi mbadala.
Saa hizi vile ninazungumza hivi, nimeshaanguka kwa maji. Hata kama singekuwa mtu wa kufikiria haraka niamuke, ningemeza maji.
Hapa hatari ya kuambukizwa maradhi yanayozalishwa na maji chafu inawakondolea macho. Pia wanakabiliwa na baa la njaa baada ya vyakula vyao kuharibika shambani.
Imesomba mahindi yote kwa shamba, imetuachia mchanga. Sasa sijui kama sisi kama wananchi wa Kenya tutavuna mchanga tulishe watoto.
Kilio cha maji ya mafuriko pia kinasikika katika eneo bunge la Budalangi. Maji ya mto Nzoia yakihangaisha wenyeji kwa mara ya pili mwaka huu. Wakazi hawa walikuwa tu wamerejea kwao baada ya mafuriko yaliyowafurusha nyumbani mwezi Aprili, na sasa tena wako mbioni kutorokea maji. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.